Sisi tunataka kuambia William Ruto, kama unataka wale watu wa Ebola wakuwe quarantine, tunawaleta pale State House. This time round hatutaki mchezo, tunawaleta hapo State House. Tunataka ile ndege ikiland, tunachukua hizo magari za government za kina Duale zenye wameiba. Na Duale wewe pia tunataka kuambia hivi, pale Garissa tengeneza stadium kubwa, au watu wa Ebola tunawaleta huko kwako. Fanye mgomo mkubwa kabla hiyo ndege ijaland. Na hiyo ndege ikifika hivi, tujue nani anaenda kureceive hao watu. Tunataka William Ruto na Aden Duale na government ya William Ruto peke yake waende wachukue hao watu, wapeleke wapi? Uasin Gishu ama nani? Duale, chukua watu nusu, peleka Garissa, mkae nao huko. William Ruto, kama unataka Ebola, leta pale State House kwako, ama upeleke Uasin Gishu kwenu, watu wa kwenu huko Chemkei wakufie huko. Lakini makazinzi wetu hatutaki ujinga. Ebola iende kwa Nilotes. Na sisi tuna kesho ile ndege inaleta hao watu saa 12 tutakuwa airport kuwasafirisha warudi kwao. Kama hawatarudi kwao, my friend, mbaya mbaya. Sisi saa 12 asubuhi tutakuwa pale airport. Tumesikia wanafika saa 4. Mimi nataka kuambia makasinizi wote, Wakamba, Wakisii, Wakikuyu, Waluhya, sisi wote tuandamane mpaka wapi? Airport. Wale watu wa Ebola wakifika, tunarudisha hiyo ndege yao na Ebola yao warudi wapi? Kwa drum. Asante sana wa Kenya. Kwa majina ni Ronald Wanjala. Mimi kuna kitu inaniuma kama Mkenya wa kawaida, kwa sababu 2019 tulikuwa na COVID-19 katika taifa letu la Kenya, na hizi tuliumia zaidi, tukaenda quarantine. Saa hizi Mheshimiwa William Ruto na serikali yake wamechukua 1.7 billion wameweka kwa hii mkono, wakachukua 58 million wa Kenya wakaweka kwa hii mkono. Wameona 1.7 billion ni muhimu kuliko 158 million Kenyans. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, umechukua Laikipia ni kama ati hao watu wanaenda kukua quarantine huko. Sisi tunataka kusema hivi, watu wa Ebola na Ebola, wacha niwaambie wa Kenya, Ebola si kama COVID-19. Ebola ikikukusa hivi, ukiwa na mgonjwa wa Ebola ikikukusa hivi, within 1 hour wewe umeisha. William Ruto na serikali yake akina Aden Duale wameshakubali hii maneno inaletwa hapa. Yaani mmeamua kutajirika kwa sababu Wakenya wakufe. Na kwa nini? Mimi nataka kuuliza William Ruto swali na serikali yake ya hii serikali yake ya broad based, kwa sababu mnajiita broad based government. Mimi nataka kuuliza Mheshimiwa William Ruto, kama unajua ya kweli hii ugonjwa iko sawa, wewe chukua hii ugonjwa, wale wagonjwa wenye unataka wakuje wapeleke pale Uasin Gishu ama wapeleke Nandi, uchenge pale nini yako kubwa, wachengee pale. Kwa nini unapeleka kwa watu wa Gachagua? Kwa nini unapeleka tu stronghold ya Gachagua? Sisi tunataka kuambia kiongozi Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba gavana wa Laikipia akikubali hiyo maneno, yeye ndio tunaanza kumtandika yeye viboko, kwa sababu kani hao watu wa Kenya Kwanza, Rais William Ruto anatoka Uasin Gishu County. Tunataka William Ruto aende atengeneze kule Uasin Gishu, mahali hao watu watakuwa quarantine wa Ebola. Sasa hivi venye tunaongea hivi, ndege iko juu angani inakuja. Nataka ku advise wale watu wanafanya airport ya kwamba mfanye mgomo mkubwa kabla hiyo ndege ijaland. Na hiyo ndege ikifika hivi, tujue nani anaenda kureceive hao watu. Tunataka William Ruto na Aden Duale na government ya William Ruto peke yake waende wachukue hao watu, wapeleke wapi? Uasin Gishu ama Nandi. Kwa nini mnapeleka tu kwa mapanduzi? Kwa nini mnapeleka hii mambo ya Ebola kwa mahali Gachagua, stronghold ya Gachagua? Kwa nini? Kwa nini mbanduzi? Nimeona mtu mwingine hapa kumbafu anaitwa Robert Alai, mtu mwenye amekauka uso kama sijui matako ya nyanya mzee, ati amesema apelekwe Kisumu au watu wa quarantine wapeleke Kisumu. Wewe Robert Alai unakuanga na akili mzuri. Kwa hivyo wewe unafurahia Wakenya wakufe, nyinyi mpate pesa. Tumekuja kujua Robert Alai, yule mtu alichukua Robert Alai ni sijui ni kama ulienda shule. Wewe unaenda kuchagua mtu kunzi kama Robert Alai, mtu mwenye anasema ati wapeleke wale watu wa Ebola Kisumu. My friend, kusema tu ukweli, ndugu zangu wa Kenya, hii nchi inaenda saidi gani? Lazima tusimame ima na nchi yetu ya Kenya. Na sisi tunataka kusema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Edwin Sifuna, kina Babu Owino, James Orengo, mkatae hizi vitu zote ziende Uasin Gishu. Kama Ruto anataka kuua watu wake apeleke huko. Kwa nini mnataka kupunguza kura za Gachagua? Kwa nini? Sisi tunataka ku make sure nyinyi mmeenda nyumbani. William Ruto is a one term president. Kwa sababu gani? Yeye mbona yani umeona 1.7 billion ni pesa mingi kuliko wa Kenya. William Ruto. Hata ufefe Trump waje. Tuwache kulamba Trump wao wasungu matako. Hao watu wametucolonize vibaya. Sasa tunaendelea na kuwalamba matako. Mbona tunaendelea kulamba hao watu matako? Sisi tunataka kuambia William Ruto, kama unataka wale watu wa Ebola wakuwe quarantine, tunawaleta pale State House. This time round hatutaki mchezo, tunawaleta hapo State House. Tunataka ile ndege ikiland, tunachukua hizo magari za government za kina Duale zenye wameiba. Na Duale wewe pia tunataka kuambia hivi. Pale Garissa tengeneza stadium kubwa, au watu wa Ebola tunawaleta huko kwako. Kwa sababu gani wewe pia unakubali? Unajua kwanza hizi rangi zenu mbaya mbaya hizi ndio zitakuwa affected mbaya sana. Hizi rangi zenu mbaya mbaya. Unajua mimi rangi yangu ni mzito, very strong. Lakini hii mambo ya Ebola haitaki mchezo. Kwa nini hii vitu zote zimetoka Kongo? William Ruto, rudisha hizi vitu Kongo. Wacha kutuletea Kenya ugonjwa yenye haina tiba. Kwani kila ugonjwa inakuja ati tunapeleka Kenya, hapo ndio kuna kuanga na testing. Bwana, sisi pia wa Kenya tumechanjaruka. Hatutaki ukumbavu zenu. Saa hii nyinyi mnachukua pesa, mnataka kuua Wakenya. Kwani nyinyi mnaona pesa muhimu kuliko Wakenya? Saa hizi sisi kama Bantus tunataka kuungana, tunakuwa kitu kimoja.
Hamtaki Ebola.
Hii mambo ya Ebola tunataka kurudishia wa Nilotes, wakae na Nilotes, either iende sana sana, tunataka iende Uasin Gishu karibu hapo na Sokoi. Hapo ndio tunataka kupeleka hiyo watu wa Ebola. Tunapeleka Ebola wapi? Uasin Gishu. Hiyo ukumbavu ya kutuletea ati Ebola kwa ndugu zetu kutoka mlima, makazini zetu, hiyo sisi hatutaki mchezo. Tumeamua kwa kauli moja, kama mbaya mbaya, kama noma noma. Duale, chukua watu nusu, peleka Garissa, mkae nao huko, mkae nao na Ebola yenu huko, kwa sababu mmeshakula. Umekula pesa yetu ya SHA, sasa ndio huyu unataka kuchukua pesa ya nini? Ya Ebola. Kwani wewe uko na tumbo gani? Utakufa na utaacha hii pesa hapa. Unatafutia nani? Na hata hauna mtoto, unatafutia nani? William Ruto, tafadhali. Wakenya wanaumia. Na ukiendelea hivi tutaandamana mpaka State House, utoke kwa hiyo ofisi uende nyumbani, kwa sababu wewe umeshindwa na kazi. Ati wewe kila saa unataka kulamba Trump matako. Kwani wewe ni mtu wa aina gani? Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu wa aina gani? Kila mwaka wewe ndio unatuletea masarakasi hapa. Sisi sasa hatutaki sarakasi. William Ruto, kama unataka Ebola, leta pale State House kwako, ama upeleke Uasin Gishu kwenu, watu wa kwenu huko Chemkei wakufie huko. Lakini makazinzi wetu hatutaki ujinga. Ebola iende kwa Nilotes. Na sisi tuna kesho ile ndege inaleta hao watu saa 12 tutakuwa airport kuwasafirisha warudi kwao. Kama hawatarudi kwao, my friend, mbaya mbaya. Sisi saa 12 asubuhi tutakuwa pale airport. Tumesikia wanafika saa 4. Mimi nataka kuambia makasinizi wote, Wakamba, Wakisii, Wakikuyu, Waluhya, sisi wote tuandamane mpaka wapi? Airport. Wale watu wa Ebola wakifika, tunarudisha hiyo ndege yao na Ebola yao warudi wapi? Kwa Trump. Kama watakataa, tuna divide hiyo ndege ende wapi? State House. Mari Ruto ako. Kwa sababu yeye ndiye amesaini hao watu wakuje. Amechukua 1.7 bilioni ameweka kwa mfuko akule. Wakenya wakufe. Hatutakufa William Ruto. Tuta make sure 2027 tutakupeleka nyumbani. Sisi sasa tuko na machungu na wewe. Hakuna mtu mwenye tuko na machungu na yeye kama William Samoei Ruto. Kila mwaka wewe ndio unatuletea saka. Ulituambia bottom up, hakuna sasa hii ndio bottom up kutuletea ugonjwa. Uko na pesa, wewe mwenyewe ni tourist. Unaweza amka asubuhi ujipate sijui uko Canada, sijui uko wapi, na sisi tunakufia hapa. Hatutakubali hiyo ujinga. William Ruto, chukua Ebola yako, rudisha. Rudishia Trump Ebola yake. Ile pesa umetumiwa kama umepewa deposit. William Ruto, chukua ile deposit, rudisha huko. Rudishia Trump pesa yake. Hatuwezi kubali sisi tunaona tu watu wanakufa kiholela holela. Ebola ni ugonjwa mbaya. William Ruto, hakuna ugonjwa mbaya kama Ebola. Ebola ni ugonjwa ingine mbaya zaidi. William Ruto, sisi tumechoka na hii ujinga yenye mnafanya pale kwa serikali yenu. Chukueni Ebola yenu mrudi nayo.
Kama unataka kukufa Ebola, enda mahali Ebola iko, enda Kongo, kufia huko Kongo. Tutakukuja na ndege tukuchukue tukurudishe huku tukuweke mahali inafaa. Lakini sisi hatuwezi kubali Wakenya yoyote aende akufe ugonjwa wa Ebola. Na sasa hapa Kenya hatuna Ebola. Mlianza hivi mambo ya COVID-19. Kumbe mlikuwa mnatafuta pesa. Mkatafuta kwetu pesa, watu unatembea kama umevaa suruali. Sasa hivi tena mnataka kuturudisha ati tuanze kuvaa masuruali kwa mapua. Hatutavaa suruali kwa mapua. This time round hatuwezi vaa suruali kwa mapua. Hizo suruali nyinyi mtavaa peke yenu. Hatutaki kuvaa suruali kwa mapua tena. Mmetuvalisha suruali kumbe ni mapiara. Sasa umepikisha PR, umepewa pesa, umeweka kwa mfuko. Wakenya waanze kukufa hapo. Bwana, hatutakubali. Na tena hatutaki chanjo. Tunataka kusaa. Wale watu walidungwa mambo ya COVID bado mpaka saa hiyo hawasai. Hatutaki hii mambo ya mnatuletea chanjo ya wasungu huko. Sisi hatutaki chanjo yenu. Wasungu wanataka kufanya biashara na sisi. Lakini William Ruto ameshakubali hiyo pesa kidogo. Unapewa 1.7 billion, mtu anaenda kufaidika, anapata mabilioni ya pesa, matrilioni ya pesa katika taifa lako la Kenya. Wewe ni mtu unafikiria nini? Tafadhali Mheshimiwa William Ruto, tuheshimiane na uheshimu wa Kenya. Wale wa Kenya walikuweka pale kwa ofisi, tafadhali waheshimu. Heshimu wale Mkenya wa kawaida aliweka wewe kwa ofisi. Heshimu Mkenya wa kawaida mwenye aliamka asubuhi akaenda akakupigia kura. La sivyo tutafanya maandamano yenye hujaiona. Peleka ugonjwa wako wasindikishwe. Asante sana.